Na Coca-Cola.
Onja msisimko.
Na Serengeti.
Oh yes, it's crazy Furahi Day. Karibu tena kwenye ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Bana, mimi naitwa Suzy. Design kama tuko powered na TTCL Coca-Cola, bila kuwasahau Serengeti Premium Lager ambao ukiwa na shilingi 2000 tu unapata chupa yako ya Serengeti fresh kabisa. Mimi kwamba ukiwa na shilingi 10,000 una enjoy wewe na marafiki zako watano nini, mnapunguza stress za Januari, lakini design kama Januari inaisha hivi. Pia asante sana kwa Timeless Salon ambao wanapatikana pande za Sinza Bamaga, ambao kila siku waga wananipa muonekano fulani vya amazing kama unavyoona I'm looking good. Asante sana kwa wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Pia wewe unaweza ukafollow katika mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. Bana, sasa hivi kama kawaida ni time ya mastori ya town ama lakini leo bana, kwenye story yetu tuko na mtu mzima Joh Makini, mwamba wa kaskazini, ambaye design kama mbona kafungia ile collab yake na Davido.
Ngoma na Davido ishakamilika.
Kitambo.
Kwa nini yenyewe haijatoka muda huu?
Kwa sababu muda huu nimetoa waya.
Hiyo story leo tuko nao ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Usiondoke. Lakini story nyingine bwana inamuhusu Ommy Dimpoz, pause ku pause, lakini amesema yuko tayari eti kufanya collab na mtu ambaye anatokea WCB. Ya kweli hayo.
Sio tu hata Nedi, hata mimi naweza kufanya na msanii wa WCB, sio tatizo.
Leo bado utamsikiliza pia kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV. Lakini mwingine tuko na Harmorapa. Hamo bana anasema eti yeye hawezi kubadilisha jina hilo la Harmorapa. Unajua zamani alikuwa anatumia jina gani?
Ya jina langu la kwanza mimi nilikuwa natumia Jembe la Kusini kwa sababu natoka kusini, kwa natumia Jembe la Kusini. Hata ngoma zangu zingine ambazo sijazitambulisha nimeandika hivyo mpaka leo kicheke Jembe la Kusini.
Na sasa hivi bana ni time ya KKM kutoka katika mitandao. Lakini leo video ambayo tuko nayo bana inamuonyesha mtoto akiwa anaona yuko Snapchat afu akaona ile mambo ya ulimi. Ile ulimi wa mbwa ule mtoto anaanza kukimbia ise.
Open your mouth.
Ni time ya short back, we got a throwback na kuangalia siku kama leo nini kitu gani ambacho kili happen kwenye industry ya burudani. Na leo tunatima mpaka pande za Nigeria, tunakutana na mzee wa Dario. Hapa namzungumzia Wizkid. Tucheki siku kama leo ni kitu gani ambacho kilikuwa kime happen. E bana, ENEWZ short back.
Run the track, sound it, receive it, girl. Rewind it, girl.
Hii ni ENEWZ Short Back. Januari 27 mwaka 2015, Starboy Wizkid aliachia zawadi ya video wimbo wake wa Sound It.
Sound it, girl. Sound it, girl. Receive it, girl.
Ayodeji Ibrahim aka Wizkid alizaliwa Julai 16 mwaka 1990 na alianza safari yake ya muziki akiwa na umri wa miaka 11 alipounda kundi la washikaji zake wa kanisani, kundi lililoitwa The Glorious Five, na kuachia albamu iliyoitwa Lil Prince. Mwaka 2009 Wizkid alisaini chini ya record label ya Banky W, Empire Mates Entertainment, na mwaka mmoja baadaye kuachia hit song iliyoitwa Holla at Your Boy tokea albamu yake ya mwaka 2011 Superstar. Mwaka 2013 jarida la Forbes Africa lilimtaja Wizkid kama msanii namba 5 katika orodha ya wasanii 10 matajiri Afrika. April 5 mwaka 2016, Wizkid aliandika historia nyingine kwa kuwa msanii wa kwanza tokea Nigeria kuingia katika chati za Billboard kupitia kolabo yake na Drake, One Dance, wimbo ambao pia ulifanikiwa kushika namba 1 katika chati za Billboard. Mwaka 2013, Chris Brown alipoenda Nigeria kwa ajili ya show, alimtaja Wizkid kuwa ni almasi ya Afrika, na sasa Wizkid anazidi kufika kila kona ya dunia siku hadi siku. Starboy sasa anaitikisa dunia kupitia hit song yake Daddy Yo.
Bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Sasa hivi bana ni time ya story ya town, na story yetu ya kwanza leo ametufungulia mtu mzima Joh Makini. E bana, collab ya Joh Makini pamoja na Davido tayari ishafanywa, na mimi nilichokuwa nategemea ni kwamba labda sasa hivi ndo angekuwa ameitoa, lakini cha kushangaza sasa hivi ametoa ngoma yake ambayo ameifanya peke yake ambayo inakwenda kwa jina la Waya.
Waya ni wimbo ambao nisingeutoa sasa hivi, pengine ungekaa sana ndani kwa sababu unakuwa na muziki mingi sana mikubwa. Kwa hivyo ni timing tu, nimeona muda huu nitoe waya. Yeah.
Ila ngoma na Davido ishakamilika.
Kitambo.
Kwa nini yenyewe haijatoka muda huu?
Kwa sababu muda huu nimetoa waya.
Kwa sababu muda huu umetoka waya.
Sina tu ngoma na Davido, na ngoma na Davido, na ngoma na YC, na ngoma na Pulse, umeelewa bro? Na muziki mingi ndani. Uamuzi wa ni wimbo gani niutoe wakati gani ni uamuzi wangu mimi na team. Tumekaa chini na team tumeona huu wimbo wa waya utatikisa saa hii.
I'm gonna holla at ya. I'm gonna holla at ya. Excuse me, can I get your number?
Mimi naamini kila muziki ambao nimerekodi ni muziki mkubwa. Turekodi muziki midogo kwa sababu mpaka wimbo ukae kwenye maktaba yetu lazima uwe ni wimbo mkubwa. Kwa hiyo ngoma zinazotoka ni kubwa na ambazo hazijatoka pia ni kubwa. It's about timing tu.
Sawa, ungependa kuambia nini mashabiki zako wanaofuatilia muziki wako na ngoma mpya ishadondoka, video kali, bonge moja la video? Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimeshangaa kukiona. Kwanza umepoa nini? Mtu fulani hivi kama hujatokea Arusha hivi, unajua? Ungependa kuambia nini mashabiki zako ambao wanafuatilia kazi zako?
Mimi nawashukuru watu wote ambao wananipa support, unajua. Nashukuru EastAfricaTV, East Africa Radio, Planet Bongo, ENEWZ, jinsi ambavyo mnarahisisha sisi kuwafikia watu wetu. Kwa hiyo waingie kwenye YouTube mara nyingi wawezavyo, waende kutazama video yangu ili kuongeza views, au sio? Wasapoti muziki wa kila msanii wa Tanzania ambaye anafanya vizuri ili tusonge juu pamoja.
Na nikivuta waya ujue nishajikoki. Na nikivuta waya ujue nishajikoki.
Oh yes, baada ya kumsikiliza Joh Makini sasa hivi bana, pia leo tuko na Ommy Dimpoz kwenye ENEWZ, na leo yeye amesema kwamba eti yuko tayari kufanya kolabo na mtu kutoka WCB. Kama unakumbuka kipindi kilichopita hapo, kulikuwa kuna tetesi kwamba hao watu walikuwa wana beef Diamond pamoja na Ommy Dimpoz, wakatukanana sana, wakatolana maneno fulani hivi ambayo yalikuwa sio mazuri. So hii kitu ya Ommy Dimpoz kusema kwamba yeye yuko tayari kufanya kolabo na mtu kutoka WCB, design kama mimi imeniacha mdomo wazi hivi. Lakini leo mimi siongei sana, tuko na Ommy Dimpoz kwenye ENEWZ. Hebu tumsikilize mwenyewe akiwa anafunguka zaidi.
Kolabo kwa msanii sio tu hata Nedy, hata mimi naweza kufanya na msanii wa WCB, sio tatizo. Umeelewa? Kwa sababu ni mziki, umeelewa? Kwa sababu pia ni biashara na lazima uangalie, je, nyimbo hii inayotaka kufanya nikifanya na mtu fulani kutakuwa na hiyo combination nzuri na nini. Kwa hiyo haijalishi, umeelewa bwana? Kikubwa wote tunafanya mziki, wote tunafanya biashara na tunaangalia kwamba je, tukifanya ngoma hii labda nikifanya na mtu fulani na mkawa na makubaliano, je, kutakuwa na impact gani na nini. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinawezekana kabisa, hamna kisichowezekana. Kwa hiyo alikuwa yuko sahihi kusema kwamba inawezekana.
Basi mami oh, toe out kidogo, oh, mimi nakuja oh, kuna foleni kidogo.
Mi sifanyi kitu kwa kuprove kwamba Ommy amefanya hivi ili atuonyeshe kwamba labda anaweza kufanya kitu hichi mwenyewe. Naangalia ikitokea hii nyimbo nahisi kabisa inahitaji mtu, naweka mtu. Ikitokea hii nyimbo nataka kufanya mwenyewe, naweza kufanya mwenyewe. Ila mwaka huu na plan nyimbo nitakazotoa zitakuwa kama 4, na 2 zitakuwa ni mimi mwenyewe na 2 zitakuwa ni collab. Kwa hiyo hiyo ndo plan yangu kwa mwaka huu. Kwa hiyo watu pia watasikia nyimbo zingine ambazo nimefanya mwenyewe. Kwa hiyo lakini sifanyi kwa kuonyesha watu kwamba naweza kufanya mwenyewe, because nataka nikwambie hata collab zangu mimi mara nyingi watu naoshirikiana nao wanatumiaga mawazo yangu. Umeelewa? Wanatumiaga mawazo yangu kwa maana mfano hata tulivyotengeneza Kajiandae tayari mimi nilikuwa nimeshatengeneza chorus. Umeelewa? Ali alitengeneza verse. Lakini tulivyofika studio na chorus niliimba mimi.
Lakini tulipofika studio nikaona na tukashauriana na producer, kabidi tumuite tena Ali studio, ambaye bwana, hii chorus ukiimba wewe itakaa vizuri zaidi. You understand? Lazima ukubali yani kwamba si unataka utengeneze kazi nzuri. Kwa hiyo hiyo pia ni kitu ambacho tunakiangalia katika muziki, kwamba kuna vitu muhimu lazima uviangalie.
Nimekuwa kadarada kutokucha kwa barabara, kuzichanga gwara gwara ni kutunze mama. Basi mami yo.
Ah, yes, bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Tumetoka kumsikiliza Ama Dimples pause kwa pause, lakini leo pia bwana tuko na Harmorapa kwenye ENEWZ EastAfricaTV. Lakini Hamo bwana, juzi kati bwana kilichotushangaza pia alikuja kwenye Planet Bongo akiwa amevaa mavazi fulani vya Kimasai. Hamo bwana kwa kutafuta kiki mshikaji wangu. Lakini pia lingine ambalo lilikuwa kubwa zaidi, alikuja akamtambulisha yani Wolper mpya, sio Wolper yule tulikuwa tunamjua zamani, akatutambulisha Wolper mwingine ambaye na yeye pia alikuwa amevaa vazi fulani vile Kimasai bwana. Lakini kitu kingine pia bwana, leo tumezungumza naye kwenye ENEWZ na amesema kwamba yeye hana mpango wa kubadilisha jina lake kwa sababu tu anaweza akakosa mashabiki. Tayari kama unavyojua kwamba tayari ameshajitengeneza fan base yake kama Harmorapa. So design kama mchizi anasema mimi nikibadilisha jina tu nitawakosa wale mashabiki wangu ambao tayari nimeshaandaa. Tuko na Harmorapa kwenye ENEWZ. Hebu msikilize na wewe.
Mimi nimeanza kuimba kabla hata sijamjua Harmonize. Kwa hiyo mimi na imani ningetoka kwa sababu
Unasema bila hata kufananishwa na Harmonize,
ya bila hata kufananishwa na Harmonize mimi ningetoka. Kwa sababu nilikuwa na ndoto hiyo. Na kabla hata sijamjua Harmonize, unaona. Kwa hiyo imetokea tu sasa hivi yani kwamba nimefananishwa na Harmonize na Harmonize ashatoka na jina kubwa, na hii kufananishwa ndio kama watu wanasema wenyewe imenipa kick au ni boost.
lakini wewe unasemaje?
Mimi nasema ningetoka yani bila hata kufananishwa na Harmonize.
Kufananishwa naye kumekupa kiki?
Kufananishwa naye kumenipa yani umaarufu kwa sababu watu walikuwa wanataka wamjue Harmorapa ni nani au mtu ambaye anafanana na Harmonize ni nani.
Kumekusaidia nini?
Kumenisaidia kama hivyo kujulikana, unaona, kila mmoja anataka anijue, anione. Kwa hiyo kumenipa faida kubwa sana kujulikana na watu saizi. Pia hata nikipita mtaani wananiita Harmorapa, tofauti na ile zamani ambao walikuwa wananiita Harmonize, Harmonize. Unaona?
Una mpango wote wa kutoa hilo neno, hilo jina Hamo la mwanzo na kuweka jina lako peke yako alafu kuendelea na muziki kama unajiamini kwamba ulikuwa msanii?
Yeah, inawezekana nikafanya, lakini kwa sasa hivi siwezi kunani kwa sababu nahisi nitapoteza mashabiki wangu.
Asingekuwepo Harmonize pia
Asingekuwepo Harmonize.
kwenye muziki.
Ya asinge kwanza nizungumzia hata mimi kabla sijamjua Harmonize nilikuwa natumia jina langu, sema ili ni watu walipenda kwamba kwa sababu unachana nini, unafanya nini, unafanya rap, yule anaitwa Harmonize, basi ujiite Harmorap kwa sababu yani usipoteze uhalisia. Kwa hiyo hili jina pia nimepewa na watu, sio kwamba mimi nimejipa Harmorap.
Jina lako la kwanza lilikuwa nani ambalo ulikuwa unalitumia ukirap?
Ya jina langu la kwanza mimi nilikuwa natumia Jembe la Kusini kwa sababu natoka kusini, kwa natumia Jembe la Kusini. Hata ngoma zangu zingine ambazo sijazitambulisha nimeandika hivyo mpaka leo kicheke Jembe la Kusini.
Kwa hiyo watu wasingekufananisha na Harmorapa, ungetoka kama
Jembe la Kusini. Ni kwa hiyo watu kama wasingenifananisha na Harmorap na Harmonize, ningetoka mimi kama Jembe la Kusini.
Squeeze mwenzenu batani sitokei, nimeshikwa na baby day after day. Squeeze mwenzenu batani sitokei.
Oh yes, hii ni ile time ambayo watu wengi waga wanaisubiri sana na kuangalia leo ni nani ambaye atakuwa amechechetuliwa kwenye cheche. E bana, leo tuko na Benjamin Mambo Jambo, na leo kwenye ENEWZ tumeenda mtaani kwake, tumeenda kuangalia anaishije na majirani zake. Waga wanaofungia vioo au ni aje ni aje. So leo tuko naye kwenye cheche.
Ulipopiga hodi nikafungua mlango kaingia. Habari za nyumbani utokako kijijini ukasimulia. Ukasema babu, bibi na mjomba wanasalimia. Na stori za mpenzi wangu wa zamani ukanimwagia. Ukasema.
Star wetu wa kitaa ambaye ni Benjamin wa Mambo Jambo. Bwana huyu mtu anapita sana hapa. Muda mwingine anapita anapunguza mwendo lakini gari yake ni tinted. Umeona? Akipita hapa salimii wala hafanyi chochote. Hata ukimsimamisha Hatoi salamu yoyote yani.
Ila asijisahau na superstar. Superstar kitu cha kawaida, au sio? Anaweza akapita hapa akafika mbele akapata pancha, atamsaidia nani kama akipita hapa kijiweni asalimie? Umeona? Hivyo vitu vya kawaida. Umeona? Tinted nini hivyo vitu atufanyia sawa, atufanyia issue za kawaida sawa, lakini asijisahau haya maisha.
Anaweza akapita hapa kijiweni hapa akashindwa hata kuwapa hai hata wana, si unajua? Na hapa wasanii wengi sana wanapita, sio yeye tu. Wanakuja hapa wanatoa company friend, wanapiga story afu wanaamsha. Ile yeye ni hapa hapa kitaa kwetu, lakini ile yani mikausho inakuwa ni mikali sana, ni kiasi kwamba kama ametoka mbele kumbe ni hapa hapa jirani yetu yani.
Sisi tunamkubali mziki wake kama kawaida, tunamuelewa toka alivyotoka mziki mara ya kwanza mpaka saa hizi. Kwa hiyo tunamwambia hata kama labda tumemuuzi labda kinamna gani au kwa vyovyote vile, yeye asione shida kutuambia, yani asitukaushie kama vile mikausho mikali na nini, hamna.
Muda mwingine hata tunamshobokea kabisa, mwana vipi? Mwana hata kufungua kioo kwake shida.
Anaweza siku akaja akatoka town hivi na pikipiki kaja hapa, anataka pikipiki tumpeleke kwake, tutashindwa kumpakia kwa sababu anashindwa hata kutusalimia. Umeona? Kwa hiyo ndo hayo, asijisahau.
Angetoa company kubwa kama hapa kwenye bodaboda nini bajaji, yani hata shooting angeweza yeye wadau yani tukatoa naye hata shooting hapa hapa kijiweni, maana ni hapa hapa kitaani kwake yani.
Zaidi zaidi sasa hivi kama kutukomoa kabisa, kutuwekea tinted, yani mara kwanza kwa tulikuwa tunamshobokea akipita, baada ya mwanzo alivyokuwa na noa yake tukawa tumejua, akaamua kubadilisha sasa. Kapata nyingine sasa hivi ndo kama kuweka tinted kabisa hadi mbele, umuoni kabisa ni, na akaamua kunyoa kabisa rasta ili tusimjue.
Kwa hiyo anatuambia tu bwana, kama kuna kitu tumekosea na tuchana, na sisi kama hivi tumeamua kumchana, unaona. Kwa hiyo na yeye anatuchana tu, mwanangu, hivi na hivi sijapenda. Kwa hiyo vile tunakuwa tunaenda sawa.
Alright, asante sana kwa kunipa time yako na kuangalia ENEWZ kupitia EastAfricaTV. I hope utakuwa umeenjoy mastori yote ambayo nimekupatia siku ya hapa leo. Bana, mimi naitwa Suzy. Kumbuka kwamba tulikuwa powered na TTCL, Coca-Cola, bila kuwasahau Timeless Saloon ambao wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Pia wewe unaweza ukawafollow katika mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. Bana, mimi naitwa Suzy. Kumbuka kwamba picha zako za Hello 5 pamoja na video ni muhimu sana, kwani wewe hutaki kuonekana kwenye TV bwana, eh? Nidhani kama tupia hapo, hakikisha unaweka mkono wako hivi na sio unaweka mapozi mengine hivi ajabu ajabu, wale masista du bwana. Alright, inaga makeki yani design kama ndo time yangu sishafika sasa. E bana, sasa hivi ni time ya Hello 5 kupitia EastAfricaTV. My name is Suzy. E bana, hapa ameanza na Hello 5 na mimi namwambia Hello 5. Anaitwa Nicola Sebogo, anaishi Mbezi, anapenda kuisalimia familia yake wakiwa Gairo Rubeho Kichangani. Ujumbe anawapenda sana, watakuwa wanakupenda pia. Oh yes, hapa ameanza na Hello 5. Anaitwa Gladness Isaya wa Chalinze, anamsalimia mama yake Tumaini Isaya aliyeko Green City Mbeya na ndugu zake wote, kamaliza kwa kusema love you. Alright, so hapa anaitwa Juma Rajab kutoka Dodoma Veyula, anamtakia mdogo wake maisha marefu. EastAfricaTV ndio habari mjini, kamaliza kwa kusema Hello 5. E bana, wewe pia kwani hutaki kuonekana kwenye TV, hutaki kuonekana kwenye kideo, kila siku onekana wenzio tu. E bana, pia unaweza kutuma picha zako na video za Hello 5 kupitia namba ambayo unaiona hapo kwenye kileo chako. Mimi naitwa Suzy. Bye bye.
ENEWZ.